ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. معاشر المسلمين، عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, baada ya utangulizi huu katika juma ya leo insha Allah taala tutazungumza kuhusu umuhimu wa kuhifadhi hisia za watu na kuchunga hisia za watu. Anachojisikia ndugu yako, rafiki yako, mke wako, mtoto wako, baba yako, na kile ambacho anaudhika ukikifanya, ukisema, atajisikia vibaya, kitamhuzunisha ndugu yako na wengine wote uliowataja. Kuna umuhimu wa kuchunga hisia za ndugu zako Waislamu, iwe ni jamaa zako wa karibu, iwe ni marafiki zako, iwe ni katika familia yako, iwe ni katika wazazi wako, watoto wako, au mke kwa mume wake. Kuchunga hisia za ndugu yako ni jambo la msingi sana, na Uislamu haukwenda mbali ukaliacha hili ambalo watu wanalidharau, kwa sababu kuchunga hisia za wengine ni moja katika sababu za kutia nguvu ndugu wetu, na kinyume chake ni sababu za kuugawa undugu wetu. Ni wangapi wametengana kwa sababu ya kutokuchunga hili, kati ya mtu na rafiki yake, mzee na mtoto wake, au mke na mume wake. Wangapi wamehuzunika kwa sababu ya hili? Baba akahuzunika kwa sababu ya kitendo cha mtoto wake au kauli za mtoto wake, au mwalimu akahuzunika akaumia kwa sababu ya kitendo cha mwanafunzi wake, au kinyume chake. Muraatu mashairi al-akhirin au al-akharin, kuchunga hisia za wengine ni jambo muhimu katika sheria ya Kiislamu na katika ubinadamu na maisha yetu ya kila leo. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipomwagiza Musa na Harun waende kwa Firaun, aliwaambia faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwambieni maneno laini Kwa sababu ni kuchunga hisia zake pia, na huko ndo kutafanya pia kwa idhini ya Allah akaelewa na akawaidhika. Yusuf alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa Allah amemkusanya yeye na ndugu zake katika Misri, katika sehemu ya Misri, baada ya kitambo kirefu kimepita, hakuwa pamoja na ndugu zake. Analitaja Allah ndani ya Qur'ani tukio hili akasema, wa rafa'a abawaihi ala al-arsh wa kharru lahu sujada wa qala ya abat hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Yusuf alitupwa ndani ya shimo na ndugu zake, baba yao ni mmoja. Lengo ni kumpoteza Yusuf alayhi salatu wassalam. Lakini baada ya Allah kumkusanyia ndugu zake na wazazi wake, alisema maneno Yusuf, asema akitaja neema ya Allah kumletea ndugu zake, asema waqad ahsana bi, amenifanyia uzuri mimi Allah subhanahu wa ta'ala aliponileteeni nyinyi kutoka huko majangwani, baada ya kuwa shetani alichochea kati yetu. Alizungumza haya maneno kwa sababu ya kuchunga hisia za ndugu zake, lakini hakusema tu baada ya nyinyi kunitupa kwenye shimo. Wakati unazungumza lazima utizame hisia za ndugu yako. Haya ninayozungumza haya yatambeba vipi ndugu yangu? Haya nitakayozungumza kwa ahli yangu yatamchukua kiasi gani? Au mwanamke anapozungumza kumwambia mumewe lazima atafakari, haya ninayosema yatamchukua kiasi gani mume wangu? Au wewe na mzee wako unapozungumza lazima utizame na ufikirie kwamba hili litamchukua vipi mzee wangu, au kitendo unachotaka kukifanya lazima utafakari kwanza, kwa sababu hisia za watu zisipochungwa ni sababu ya watu kukatana. Lakini pia kumbukeni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akitaja habari yake kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa alikuwa mlaini kwa watu wake na masahaba, fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa rahma za Allah ulikuwa mlaini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfadhu min hawlik, lau ungekuwa ni mgumu ukawa ni mkali kwao na ni mgumu wa moyo susuavu kwao, wakukimbia wewe. Lakini watakie msamaha, fa'fu anhum wastaghfir lahum, wasamehe watakie msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washawiruhum fil amri ay tatyiban liqulubihim, shauriana nao kwenye mambo. Naam, wewe ni mtume wa Allah, lakini shauriana nao kwa ajili ya kuzifanya nyoyo zao zisikie furaha pia, chunga pia hisia zao. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kulichunga hili akawa anakaa shura na masahaba zake, shawiruhum fil amr wa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, kuchunga mashairi al-akharin ni jambo la msingi katika maisha yetu ya kilimwengu na maisha ya kidunia ya kiakhira. Mtume sallallahu alaihi wasallama amepiga mifano mingi katika jambo hili, na yeye ndio ambaye amesema idha tanaja ithnani fala tajlis fihima hatta tasta'dhinahuma, wakizungumza wawili ukawakuta usiingie mpaka uwatake idhini, kwa sababu ya kuchunga hisia za ndugu zako. Na yeye ndiye ambaye amesema idha kuntum thalatha fala yatanaja ithnani duna al-akhar hatta takhtalitu bin-nasi min anna dhalika yuhzinu, mkiwa watatu wasinongonezane wawili, wakazungumza wawili mazungumzo ambayo mwenzao haelewi, Ima ni jambo la kidunia, wewe uko na ndugu yako na watatu yupo, ukawa unamuonesha habari mwenzako kwenye simu, mkawa mnacheka mnafurahi, na huyu haelewi nini, mkazungumza lugha asiyoijua katika lugha zenu, au mkaashiriana kitu asichokielewa. Msifanye hivyo. Fala yatanaja ithnani duna al-akhar, wasizungumze wawili bila kumhusisha mwingine, min ajli anna dhalika yuhzinu, mpaka mchanganyikane na wengine, kwa sababu hilo litamhuzunisha ndugu yenu. Na yeye ndiye ambaye sallallahu alaihi wasallam amesema, mkiwa mmefika mahala, umefika mahala wenzako wamekaa, la tuqimu ar-rajula min majlisihi, usimamishe mtu mahala pake alipokuwa amekaa, fatajlis anta fihi, alafu wewe ukakaa pale, kwa sababu lile litamkwaza ndugu yako, litamuumiza ndugu yako. Kuchunga hisia za wengine unapotaka kufanya kitendo, unapotaka kusema kauli yoyote, ni jambo la msingi, kwa sababu hili linaweza likamhuzunisha ndugu yako, linaweza likakata undugu wenu, linaweza likawatenganisha nyinyi, linaweza likasababisha fitna kubwa. Sisi tusiwe tunaishi kwamba ni mradi tunaishi peke yake. Lazima tuishi kwa kuyachunga haya. Aqulu ma sami'tum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasema, inna min ijlalillahi ikrami dhi shaybati al-muslim wa hafidh al-Qur'an ghayri al-ghali fihi wal-jafi wa ikrami dhi as-sultan al-muqsit. Rawahu Abu Daud, hasanahu al-Albani. Hakika katika kumtukuza Allah tabaraka wa taala, katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni kumheshimu mtu mzima ambaye ni Muislamu. Katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni kumheshimu mtu mzima na kumpa heshima yake. Lakini pia miongoni mwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni kumhifadhi na kumheshimu yule ambaye amehifadhi Qur'an, kitabu cha Allah, hajavuka mipaka wala hajafanya taksir, hajakuwa mzembe katika kufanyia kazi Qur'an. Kumheshimu hafidh al-Qur'an ni katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumheshimu pia kiongozi ambaye ni mwadilifu ni katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna muraatu mashairihim, pana kuchunga hisia zao. Kumheshimu mtu mzima ambaye ni Muislamu na kutafakari namna ya kuongea naye, hasa hasa inapotokea mambo ya kubishana wewe na yeye au yule aliyehifadhi Qur'an. Kumheshimu ni katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, si kwamba ni udhalili, bali katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kiongozi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye amesema, laisa minna man lam yujilla kabirana, si miongoni mwetu asiyemheshimu mtu mzima. Wayarham saghirana, na si katika sisi asiyemhurumia mdogo wetu. Wayarifu lialimina haqqan, na si miongoni mwetu asiyefahamu haki ya wasomi wetu, asiyetambua nafasi ya wasomi wetu na wajuzi wetu, si miongoni mwetu. Yule anayeona kwamba ni sawa tu sisi wote, huyu si miongoni mwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kulichunga hili ni yeye ambaye pia alisujudu mara fulani katika sala yake, fa atala fihi as-sajda, akairefusha sijida yake mpaka akainuka mmoja katika sahaba akamtizama sallallahu alaihi wasallam, huenda hadatha shay'un fi salatihi, kimetokea kitu katika sala yake. Baada ya sala asema sallallahu alaihi wasallama, kullu dhalika lam yakun, Walakin ibni hadha irtahalani, yote haya hayakuwepo, hakujatokea lolote ndani ya sala yangu, lakini mtoto wangu huyu alinipanda mimi mgongoni. Fakaritu an uajilahu hata yaqdi hajatahu, nikachukia kumuwaisha mpaka amalize haja yake, amalize shida yake kwanza. Anachunga hisia za watoto. Je, vipi sisi katika maisha yetu na ndugu zetu na ahli zetu au na watoto wadogo? Na yeye ndiye ambaye sallallahu alaihi wasallam anasema inni la adkhulu fi salah, mimi wakati mwingine naingia kwenye sala, wa ana uridu italataha, na nakusudia kuirefusha sala. Thumma asma bukaa as-sabi, kisha nikasikia ghafla kilio cha mtoto mdogo. Fa uqassir au atajawaz min salati, nikaifupisha sala yangu. Ala ma ajidu biwajdati ummihi laha au lahu, kwa sababu ya kile ninachokiona anapojisikia mama yake anaposikia kilio cha mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama anachunga hisia za mama anaposikia kilio cha mtoto, na akaipunguza sala kwa sababu ya hisia ya mama anaposikia mtoto wake analia. Hii ni mifano inayotusukuma sisi tuweze kutafakari na kujua kwamba adabu hii adhim tukufu ni adabu ambayo imepigiwa mifano ndani ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa unapotaka kufanya jambo, uko wewe na ndugu zako, unapotaka kusema neno, uko wewe na ndugu zako, au wewe na ahali yako, au mwanamke na mume wake, au wewe na mzee wako, basi tizama kwanza lile jambo litamchukua vipi ndugu yako, lile neno litamchukua vipi ndugu yako, kwa sababu kinyume chake yanaweza hayo utakayofanya yakaleta fitna na ugomvi kati yenu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake wa ihsanihi wa judihi wa karamihi ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamwomba Allah biasma'il husna wa sifatihi alula atuhifadhi na kila shari na aweze kuongoza kila ambao hawajaongoka awaingize katika njia yake almustaqim. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.